Katika kitabu cha Waamuzi kwenye Biblia ipo stori ya kusikitisha na kuhuzunisha inayomuhusu binti Delila na Samsoni. Maandiko matakatifu yanamwelezea namna ambavyo Delila kwa kutumia ushawishi wake na maneno yake aliweza kumlaghai Samsoni ili kujua asili ya nguvu zake. Lakini leo siko mahali hapa kama Mwamposa kukuletea maneno ya uzima wa milele, bali niko mahali hapa kukuhadisia juu ya usaliti. Wengi wetu maisha yetu yamezungukwa na usaliti wa marafiki na hata ndugu mbalimbali, hasa pale tunapohitaji msaada wao. Lakini nchini Uingereza upo usaliti ambao hautasalika katika mioyo ya mashabiki wa Chelsea na wapenda soka. Hivi utajisikiaje aliyekusaidia chakula siku kamkuta anampiga yule mtu ambaye kwako ana maana kubwa? Tuseme kama anampiga mama yako, utafurahi na kumsikiliza kisa alikupa chakula pindi ulipokuwa na njaa? Mimi katika hili sitaki unafiki, niache nizungumze kweli bila kuficha maneno. Ukikutana nimetuma habari ambayo inamponda yule msaliti Thibaut Courtois, tafadhali usinikosoe, labda nikiwa sijavunja sheria, lakini sio namsema kwa jambo la ukweli ukaniambia nikumbuke fadhila na mazuri aliyoyafanya. Rahasha, alichokifanya Courtois kwa Chelsea ni usaliti mkubwa kuliko usaliti aliyofanya Delila kwa Samsoni. Chelsea ilimsajili Courtois akitokea klabu ya Genk ya Ubelgiji aliyekuwa akiichezea Mtanzania Mbwana Samatta. Alipofika Chelsea, kutokana na ufinyu wa nafasi ikabidi atolewe kwa mkopo kwenda Atletico Madrid. Kumbuka wakati wote alipokuwa Atletico, Chelsea ilikuwa ikiendelea kumlipa mshahara kama isemavyo kanuni ya mchezaji unayemtoa kwa mkopo, na alipokuwa huko ilitakiwa acheze kwa mwaka mmoja kisha arudi Chelsea, lakini kwa kuwa klabu iliona bado anatakiwa kukomaa, ikabidi iruhusu aendelee kucheza huko kwa miaka mingine. Kumbuka hiyo ya kutaka kucheza kwa miaka mingine aliomba mwenyewe na Chelsea ikakubali. Baada ya miaka mitatu akarudi Chelsea. Alipofika akalazimisha kuwa kipa namba moja. Basi Chelsea ikakaza moyo na kumtoa gwiji Peter Cech ili apate nafasi. Courtois akawa kipa namba moja. Alivyoona bado haitoshi, akawa chanzo cha moja makocha wa makipa kufutwa kazi. Alafu mwisho wa siku anagoma kurudi mazoezini Chelsea, akilazimisha kuondoka, alafu nasema nisimuite msaliti. Alidai mshahara anaopewa mdogo. Chelsea ikakubali kumpa mkataba mpya utakaomfanya kuwa kipa anayepokea mshahara mkubwa Ulaya nzima, lakini mwisho akagoma tena kurejea Chelsea. Alafu nasema nisimuite msaliti. Ukisema ametoa mataji mengi, kumbuka hata Mourinho aliipa Chelsea mataji na kuijengea ufalme mkubwa mpaka akawekewa bango pale Stamford Bridge. Lakini toka alipoenda Man United amebadilishwa jina kutoka The Special One mpaka Yuda Iskarioti aliyemkana Yesu. Tatizo sio kuondoka Chelsea, tatizo unaondokaje na unaenda timu gani? Tatizo sio unafanya nini, tatizo unafanyaje na unalifanya kwa wakati gani?